Asilimia kubwa ya mashabiki wa Diamond Platnumz wamemjia juu sana Diamond Platnumz na wamemsihi Diamond Platnumz kwamba Diamond, wewe ni mtu mkubwa sana. Na this time Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafuatiliwa na wasanii mbalimbali kutoka Marekani, lakini pia ni mtu ambaye ana fan base kutoka Afrika kiujumla. Sasa hivi Diamond Platnumz si msanii wa Tanzania peke yake, lakini zaidi zaidi ni msanii wa Afrika nzima, ni msanii ambaye anakubalika Afrika nzima. Sasa kwa kitendo ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya, of course ni vitendo mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya kuanzia mwaka huu ulipoanza. Watu wengi walisema tulihisi kwamba sasa hivi utakuwa ni msanii wa kimataifa zaidi na vitu ambavyo utakuwa unaviposti Instagram au Snapchat vitakuwa ni vitu vyenye tija. Sasa jana msanii Diamond Platnumz kuna video mbalimbali ambazo alinogewa na akawa anaziposti kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na tukio la harusi ya Jux, na mashabiki hawajapendezwa kuona kwamba Diamond Platnumz anamposti huyu jamaa anaitwa Uncle T, na watu wengi wanasema kama Diamond Platnumz alikuwa anajaribia brand kwa sababu alikuwa anamposti, lakini si kumposti tu, pia pale chini alikuwa anamtagi. Kuna hapa video amemposti huyu Uncle T akiwa anacheza pale na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema hapo Diamond Platnumz ni kama unajaribia brand yako na kuna watu wengi wanakutazama, lakini ukiwa unaposti kila mtu kwenye akaunti yako ya Snapchat ni kama unashusha hadhi yako. Bana, sijajua kwako wewe unachukuliaje jambo hili la Diamond Platnumz kushinda na mtu kama huyu na vitu kama hivyo. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika komenti yako kuhusiana na jambo hili la ukaribu wa Uncle T pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia utaona namna ambavyo alikuwa anacheka anamwegamia Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Tukutane hapo chini, andika komenti yako na usisahau kusubscribe.